Bana, mambo vipi mwanamichezo wenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports, no bla bla bwana. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Taarifa zilikuwa nyingi toka tarehe 7 na tulikuambia Young Africans wameitwa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi imetema bungo, ikaona imalizane na Young Africans ili waelewe nini sasa kinaendelea. Kama kupigwa kipigwe, kama kuto kupigwa basi kisipigwe na ijulikane, watu wasiingie tena hasara. Sasa mambo ama maajabu yanaendelea, tukaona tukae kimya tusubiri, sio kuripoti tu kwamba kuna kikao muda huu. Tunataka tuyazungumze yale ambayo yamepata kutokea baada ya kikao. Mengi yalikuwa yanazungumzwa Data Sports kwenye swala la dabi imekuwa kama machawa, mnaelemea upande mmoja. Sasa kiko wapi? Kiko wapi? Bodi ya ligi walisema kuna mechi, mbona umeamua kuchutama kuwaita Young Africans? Mwenye akili utajiongeza. Zuberi MKALABOKO, uko vizuri?
Niko vizuri, njema kabisa, safi.
Afya iko njema? Bana, kikao kizito leo majira ya saa 4 makao makuu ya bodi ya ligi, watu wamezungumza kuyazungumza, lakini baada ya kikao taarifa rasmi kutokea Young Africans ni kwamba Young Africans wanataka mwiba ulipoingilia ndipo hapo hapo utokee. Tafsiri sahihi ni kwamba Young Africans wameamua kukazia msimamo wao kwamba hawatashiriki mchezo wa tarehe 15 mbele ya bodi ya ligi. Hakuna kilichobadilika kwenye hiki kikao, na wamewataka bodi ya ligi kuifanyia kazi barua rasmi iliyotumwa kwenye shirikisho la mpira wa miguu pamoja na wao bodi ya ligi, ili mambo yawe vile ambavyo wao wanaamini haki yao wataipata, ndipo waweze kupeleka timu yao uwanjani. Na mwisho kabisa wamewaambia tunawatakia majukumu mema bodi ya ligi pamoja na TFF, lakini pia tunawatakia uwajibikaji mwema wa kile ambacho tunakiomba kifanyiwe kazi. Hii ngoma ngumu, Zuberi MKALABOKO, kikao hiki kinatupa picha gani?
Kikao cha bodi ya ligi na Yanga ni kunong'onezana bila kupiga mswaki. Mtakwazana, mtakwazana kwa sababu kila mmoja hatomfurahisha mwenzake, na ndio matokeo haya ambayo sisi
Kikao cha bodi ya ligi na Yanga Afrika ni kunong'onezana bila kupiga mswaki.
kupiga mtakwazana, mtakwazana kwa sababu ziko sababu ambazo huko nyuma zilipelekea msielewane na hizo hazijatatuliwa bado, mnataka kwenye meza ya maelewano, mnakaje?
Ndio. Yeah. Okay. Ni ngumu.
Ziko sababu huko nyuma zilizopelekea msielewane na bado mnataka kukaa kwenye meza ya mazungumzo bila kuelewana.
Yes. Mtajadili nini?
Hapo mnanong'onezana bila kupiga mswaki, mtakwazana tu, kwa sababu rejea mengi ambayo tumekuwa tukiyasema mara kadhaa, ambayo tunarudia tunarudia tunarudia.
Ndio. Okay.
Yanga Africans hawaitaki kamati ya usimamizi na uendeshaji wa mashindano ijiuzuru. Haikutimiza wajibu wao kwa mujibu wa Young Africans tarehe 8.
Ndio.
Tunasema tunarudia tunarudia tunarudia, ijiuzuru. Kukaa na hawa watu ni kukaa na mshenga aliyekufanya uvunje ndoa yako.
Ni ngumu.
Yaani mshenga aliyefanya uvunje ndoa yako, ndoa yako mnazungumza naye nini?
Yaani huyu mshenga umevunja ndoa yangu, alafu tunakuita ati tu
Mke una kila kitu, unaelewa vizuri?
ni ngumu.
Yaani bodi ya ligi na Yanga ni kukaa na mshenga aliyefanya uvunje ndoa yako. Mnazungumza nini?
Changamoto.
Atakueleza nini?
Ndio.
Mke ulishakosa, kama mume ulishakosa. Umeelewa vizuri? Ndio maana msimamo wa Young Africans hauwezi kubadilika, na ndio maana wameweka wazi tu, miongoni mwa vitu tulivyotaka hawa wasiwepo kwenye haya majadiliano, wasiwepo hawa, wajiuzuru, watoke, watupishe.
Nakupata vizuri.
Mechi ya tarehe 8 ulikuwa uhuni kwa mujibu wa Young Africans, ule uhuni haujajibiwa kwamba ulikuwa sahihi.
Yeah.
Sasa mnafanyaje mjadala mpya? Ndio nikasema ni kama tu tunajaribu kurudi tuliposhindwa. Mjadala hawa hawaitaki kamati ya usimamizi na mashindano, ndio iliyoratibu mechi kuwa mbovu.
Yes. Ndio.
Kamati hiyo hiyo hata Simba waliitamka, tutataka tuzuie wauni. Wauni ni nani sasa? Kwa sababu mpira, mechi ile ilikuwa inasimamiwa na watu wenye wajibu na mamlaka.
Yeah.
Mechi haikuchezwa, huyu mwingine alitendewa haki kwa sababu mechi haikuchezwa, na huyu ambaye anadhani mechi imekatizwa, nani ana imani naye? Ndio nikasema ukiangalia Cisco, hakuna namna nyingine, ni kunong'onezana bila kupiga mswaki tu, hamtoelewana.
Ni changamoto.
Changamoto na kuna ugumu, na ndicho ambacho kinaonekana. Kwa hivyo Yanga wameendelea kusimamia kile wanachokiamini.
Okay. Ndio.
Bodi angalau, mimi nasema bodi wameonyesha ukomavu, lakini wamechelewa. Huu mjadala ulikuwa unaufanya sasa ulikuwa ufanyike baada ya tarehe 8 na ile Simba kuitana mezani, lakini wamechelewa.
Yeah. Tarehe 8.
Wamechelewa kwa sababu gani? Maana yake sasa hivi kinachofanyika, bodi wanaitisha vikao hivi kwa shinikizo la hali kuwa ngumu.
Yeah.
Kwa hali kuwa ngumu
Kuwa ngumu. Na mimi najiuliza Zuberi Mkalaboko, kumbe ilikuwa inawezekana bodi ya ligi kuwaita Young Africans na kuzungumza kama wanavyofanya sasa hivi,
mwanzo. Kwa sasa hivi kwa nini wameitana?
na yangekwisha eh?
Kwa sababu mungeitana mapema, joto lisingekuwa kubwa kiasi hiki. Kwa sababu mumeenda, ndo tunarudi kule kule tulishai kusema mie. Hata ile taarifa ya kasi bodi wameitafsiri kishabiki.
Yeah.
Sasa unaweza kumuita vipi mtu ambaye kaonyesha msimamo na wewe hataki? Unamuita vipi mjadiliane jambo ambalo hamkubaliani? Sasa bodi ya ligi wameitana kujadiliana na Yanga jambo ambalo hawakubaliani.
Hawakubaliani.
Sasa mnaenda kujadiliana vipi jambo ambalo hamkubaliani?
Ni changamoto.
Ni lazima mtafute mazingira ambayo mtakaa msikilizane.
Yes.
Sasa hapa tunajaribu kurudi kule. Ndio sema ukiliangalia hili swala wala uhitaji mjadala, ulitegemea Yanga waende kusema nini? Yanga hawaitaki kamati ya usimamizi wa mashindano ambao mwenyekiti wake wa bodi ya ligi yupo, CEO wa bodi ya ligi yupo. Hawataki kufanya kazi na Kasongo, hawataki kufanya kazi na Mguto. Kuna kikao gani watafanya hawa na Mguto na Kasongo?
Ni changamoto.
Kwa hiyo hiki kilichotokea tulipanga, hawa tayari hawakupiga mswaki, wananong'onezana vipi? Watachefuana tu. Ndicho ambacho tunakiona na hakuna namna nyingine yote. Wao wameshajiandaa hata kuishi bila mechi ya tarehe 15.
Yes. Bana, kinachoendelea sasa hivi ndio hicho ambacho nakizungumza Zuberi Super Mkalaboko, ya kwamba Yanga na bodi ya ligi kikao chao ni kama kunong'onezana bila kupiga mswaki. Wewe utasema unanikela harufu yako chafu, na mwenzio anakwambia mbona hata wewe nasikia harufu yako chafu. Hakuna maelewano. Kila mtu atamwona mwenzie anamzingua, kila mtu atamwona mwenzie anamkwaza, lakini haya yote ni kwa sababu wakati walitakiwa wakae hawakuweza kukaa. Toka tarehe 8 mpaka leo walitunishiana misuli. Tulizungumza hapa kwa nyakati tofauti tofauti namna ambavyo bodi ya ligi wanaendelea kunajisi na kuharibu mpira wetu. Wako watu waliona sisi kama tumechagua upande ambao si sahihi, lakini tuliwaambia kwa mustakabali, na ukitazama ili sakata Young Africans wanahoja wasikilizwe, mambo yalikuwa mengi. Kwa sasa kuna maswali mengi ya kujiuliza pia. Zuberi Mkalaboko, kinachoendelea na bodi ya ligi wanachokifanya, wanatuonyesha kwamba wazi wameshindwa kuongoza mpira wetu, ukitafsiri kisahihi, kwa sababu ya kwamba wao si walihisi walikuwa sahihi tarehe 8, mechi ikaahirishwa, wakazungumza mengi ya kuikosoa Young Africans hata walipokwenda kasi. Unanipata vizuri Mkalaboko? Mwisho wa siku wakapanga tarehe 15 kama walikuwa sahihi. Maswali ambayo mimi najiuliza, nataka majibu kutoka kwako, labda kidogo kuna uelewa tofauti. Nini kimesababisha leo hii wawaite Yanga ikiwa wao walijiona wako kwenye haki na walishaupangia mchezo tarehe 15 ya mwezi huu wa 6, wangesubiri ili sheria ifuate mkondo? Kwa nini wameita management nzima wa Yanga kuzungumza hatma ya mchezo wa tarehe 15? Wanatuonyesha kwamba bado kuna makando kando mengi ambayo wanaendelea kuyakalia, ama tofauti na hivi mimi ninavyofikiria.
Hapana, sio kando tu ya tofauti. Bado bodi wanaendelea kutazama darubini jicho likiwa limeingia mchanga. Yaani unafanya hivi alafu unatazama darubini, utaona saa ngapi?
Ni ngumu.
Darubini inataka dira, darubini inataka uone.
Ni ngumu.
Nini fasiri yake? Fasiri yake ni moja tu, hawakutatua tatizo la msingi.
Yes.
Wewe jicho lina mchanga, unataka ukaangalia darubini, toa mchanga ndio ukatazame darubini.
Ni ngumu.
Maana yake utakuwa unashika darubini, unashika jicho. Unaelewa vizuri?
Unashindwa kufocus na unachokitazama.
Kwa hiyo leo ushinda kufocus. Kwa nini? Sababu ya mgogoro mwanzo waliipuuza, alafu wanataka kutafuta matokeo ya mgogoro mwisho yawe sahihi.
Okay.
Sababu ya mgogoro mwanzo waliipuuza, wanataka kutafuta matokeo ya mgogoro mwisho yawe sahihi.
Yeah.
Na sio bodi, hata yule rais wa mpira wa nchi, tunarudia kusema hapa, hili ni funzo kwetu kwamba tunapozungumzia utawala wakati mwingine ni kukubali kusikiliza usiyoyapenda, lakini kuyashughulikia katika mazingira yenye uwiano. Utawala sio mpaka mambo yaharibike ndio ujirudi kusahihisha katika mlango wa ujanja ujanja usionekane umekosea. Hapana.
Yeah.
Kuna wakati mnaweza mkapokea changamoto za watu kama ni ngumu sana, mnakili tunazifanyia kazi, na watu kwa sababu wamewapa mamlaka watawaamini. Sasa hawa wanachokifanya ni kitu ambacho kimewashinda kabisa mwanzo. Yaani umeharibu msingi, unataka kupambana na kupaua juu. Hiyo nyumba itakaa chini tu.
Okay.
Ndio maana unaona Young Africans wanaangalia kiini cha tatizo. Bodi wanataka kuangalia matokeo ya tatizo. Matokeo ya tatizo sio kupeleka mechi tarehe 15 kuchezwa. Kiini cha tatizo haikuchezwa mechi tarehe 8. Muambizane kwa nini hamkucheza ile mechi? Hamkuwahi kulimaliza hilo. Hamkuwahi kuyatana kuzungumza hilo. Mlikubaliana nyinyi mko sahihi na Yanga wako sahihi kwa madai yao. Tafsiri yake mpaka mnapelekana kasi, mlikubali mkazozane. Sasa hivi mkiitana mnajadili vipi mechi ambayo wenzenu hawataki kucheza?
Unaona tunalozungumza kwamba wanatazama darubini huku jicho lina mchanga.
Yeah.
Ni shida ambayo ipo katika mfumo wetu. Lakini tunawezaje kusema sasa viongozi hawatoshi wa mpira wetu? Una hofu gani sasa kuona bodi ya ligi hawatoshi wa mpira wetu? Ni mwezi mzima watu walikuwa wamechukua upande hapa, wanaona wako sahihi sana.
Yeah.
Sisi hatusemi hatuwapendi. Unajua mtu asiyefanya kazi nzuri havutii. Viongozi hawa sio watu wapendi, hawavutii kwenye kuongoza mpira kwa maslahi ya sasa ya mpira, kwa sababu changamoto hizi zilikuwa ndani ya uga wao.
Okay. Yeah.
Walikuwa wanaweza wakakaa mwanzo ule ule na kuangalia nini shida. Lakini sasa hivi mnaenda watu wamekaa vikao, wamesimama kila kona, wana misimamo yao na kila kitu, na wameamua hiyo mechi bora watu wapoteze kila kitu, lakini wanachotaka haki yao ianzie pale. Nyinyi baada mtafute mnapozozana, mnataka kutafuta maeneo ambayo mtaenda kusahihisha makosa. Yaani umefeli mtihani, unataka kutafuta usahihishe cheti ndio kitoke kizuri. Ukishafeli mtihani, cheti kinaakisi matokeo.
Yeah.
Yaani wewe umeshafeli mtihani, alafu unataka uende kusafishiwa cheti upangiwe matokeo mazuri. Haiwezekani. Transcript itaakisi mtihani uliofanya. Sasa umefeli mtihani, unataka cheti eti ndio kije kizuri. Kinakuwaje kizuri? Hawameshindwa kutatua tatizo la msingi la huku chini, hawakuwa tayari kulitatua. Matokeo yake limewafika kooni sasa. Ndio wanataka kutumia njia za kutatua. Walikuwa wanajibu kijivuni, walisema wanaanzia walipoishia.
Yeah.
Mechi ile ya tarehe 8. Mechi ile ya tarehe 8.
Ya tarehe 8.
Maana yake ukienda Yanga ndio wanachotaka alama yao 3. Tulipeleka timu, tulijiandaa kila kitu, mkailisha mechi kiuni. Si walidai alama 3 jamani, nimesahau.
Yeah.
Mechi ya tarehe 8 imeahirishwa kwa sababu gani? Kama kweli mmeahirisha kiuni, nyinyi hamfai kuwa viongozi wa mpira, tupisheni. Tucheze mechi nyinyi mkiwa sio viongozi wa mpira, maana yake mechi sio dabi ya tarehe 15. Tafsiri yake ili mechi Yanga wacheze, hawa viongozi wasiwepo.
Yes.
Sasa kama wataendelea kubaki na tonge lao, maana yake wamalizane kwa kukatana alama. Lakini kama kwa maslahi ya mpira na walipofikia, ni sijui kinachofanya wasijiuzuru kitu gani. Wache wapishe tu mpira iendelee.
Bodi ya ligi huenda kuna minofu pale, ni ngumu sana kukubali kuiachia.
Sehemu yoyote hata kama kuna minofu, ikifika hatua watu minofu ishakuwa michungu, achana nayo. Tunza heshima yako. Lakini tulikofikia hawa watu hawawezi kuwajibika. Na ugonjwa mkubwa wa Mtanzania na Mwafrika kuwajibika, sehemu anayopata riziki, bora afie hapo, hata akiwa anatenda dhuluma.
Ni changamoto. Yeah.
Yuko radhi afie hapo hata akiwa anatenda dhuluma. Haiwezekani. Tulishasema hawa wamefika mwisho, tulishasema uwezo ni mdogo, tulishasema hawawezi kutatua tatizo, tulishasema wameathiriwa na upendeleo, mwisho hata kugeuza ni haki. Sasa akitokea mtu uliokuwa unampendelea anadai haki, unamuona mbaya. Haya ndio matokeo ya mtu kutazama darubini jicho lina mchanga. Darubini utaivuruga, jicho huoni chochote, matokeo yake ndio yatatengeneza mgogoro.
Yes. Nani Mkaraboko, watu wanasema baadhi kwamba kinachoendelea sasa hivi ni mashabiki wa Yanga wanashinikiza sana mechi isichezwe, mechi isichezwe. Lakini inasemekana bodi ya ligi kwa nyakati tofauti tofauti walifanya attempt nyingi sana langoni mwa Yanga kuhakikisha kwamba viongozi wao wanayamaliza haya mambo. Lakini cha ajabu viongozi sasa na wao kama wamejivua kutokana na ugumu wa mashabiki wa klabu ya Yanga. Unafikiri hao mashabiki nini hasa kinaweza kuwafanya wakayamaliza haya, labda pasipokuwa na bodi ya ligi kujiudhuru? Yaani nini kifanyike bodi ya ligi isijiuzuru, mechi ipigwe, mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama waridhie kwamba tunakwenda kucheza?
Kwanza mnawakosea mkaita mashabiki. Yanga ni wanachama, sio yale majengo yaliyoko pale Jangwani.
Okay.
Hao ndio Yanga. Kama wewe unaona wale wanakwenda namba 5 timu, wale ndio Yanga. Viongozi wametokana na hao.
Yeah.
Kwa wale hata kama wakusanyana wakaenda 2000 pale bodi ya ligi, wawakilishi wakaenda nao nje, wale ndio Yanga wenye Yanga yao.
Okay.
Wale ndio Yanga, wakina Mwalimu Yanga, wakina Godi Yanga, wale ndio Yanga wale. Kwa hiyo watu wasitake kupotosha. Wale ndio Yanga wenye Yanga yao. Ndio wanachama wa Yanga Africans, ndio wamewachagua kina Hersi na wenzake.
Okay.
Ndio wenye msimamo huo wa hatuchezi. Wameufanya kwenye vikao vyao, wameshatoa matamko mengi, wameweka ni slogan yao, hawachezi mechi namba 184. Sasa unawahoji vipi? Ili hao wacheze, warudishane kwenye mikutano yao, wakabadilishe misimamo yao. Sio jambo la kucheza mechi tarehe 15. Na hata kama utataka kucheza, lazima maazimio yao hawataki viongozi wa kamati ya usimamizi wa mashindano wajiuzuru. Hiki ndio kitu walichokisimamia. Hawana msimamo mwingine wowote tofauti. Kwa mimi nilikuwa sitegemei kuona labda kitu gani kitatokea kwa Yanga tofauti.
Yeah.
Sijui, mara watu shangazi sana misimamo yao hiyo, kama wanatumia wanaongelea ulimi puani, yani unaongea ueleweki. Kwa sababu walichokisimamia kiko wazi na wamekitolea maazimio na misimamo kwamba ikifanyika hivi tutafanya hivi, tutafanya hivi.
Yeah.
Na wametangaza mara nyingi.
Ndio. Bwana, tusubiri kuona mvua acha inyeshe, ili tuone wapi panavuja, alafu tupakarabati kama tunaweza, ama tubomoe nyumba yenyewe Tujenge nyumba mpya.
Bila shaka. Bila shaka.
Ndio. Bwana, mimi naitwa Cisco, lakini wakati tunazungumza hapa naendelea kukumbusha mimi ni MC mzuri kweli kweli. Naweza nikafanya sherehe yako iwe nzuri, bora na bomba. Kwa hiyo tunaweza tukatafutana ili tuhakikishe mambo yako yanakuwa vizuri. Sherehe yako muda wote watu watakiwa wakae kwenye viti, watu wanatakiwa waenjoy, lakini tunafunga system nzuri ukumbini ili mambo yawe vizuri. Kwa nini unachelewa kutufuata sisi? Basi tuwasiliane kwa sababu pia tuna Madam Odo Nuru. Yeye atahakikisha kwamba picha zako zinakuwa nzuri, zinakuwa kwenye ubora mkubwa. Hakika ukitukabidhi sherehe yako na sisi tutakukabidhi kazi yako ikiwa bora zaidi. Lakini nisisahau ya kwamba tunapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matirio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu mno na bei ya kiwandani. Ukinunua bati utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Ukinunua bati wewe atakuja kutamba nayo kijana wako. Mimi naitwa Cisco Zuberi Super Mkaraboko amezungumza mengi na mazuri yenye weredi mkubwa mno. Itosha kusema wailalika maasalam.